Sifa na utukufu, kunyenyekea mbele zako, kukupa manukato ya maabudu, Mfalme. Haleluya. Ni.
Kwa hiyo Mungu anaona kitu kilichoko mbele yako, anaweza kaugusa moyo wako, ni wewe kuitikia. Anaweza kukwambia mwanangu, kutokana na stori ulionayo, kutokana na mambo ulionayo, nataka uombe siku 3 na hautalala nyumbani, utalala kanisani. Ni wewe kuitikia ama kukataa. Na mlio wengi mmegoma vibaya mno. Mwangalie jirani yako, mwambie tupunguze mgomo wewe. Ndio maana tuone mambo. Wewe usilaumu mchungaji bwana, jilaumu wewe mwenyewe. Unajua hapa kanisani hatuoni mambo, hatuoni mambo yanatokeaga tu. Muulize mama, ili chakula kizuri kiletwe mezani, mama anaenda anatoa nguo zake za kanisani, anavaa nguo za jikoni. Hapa ametengeneza nyanya ziko hapa, mafuta yako hapa, kitunguu kiko hapa, sijui nini na nini na kiberiti, alafu anakoka moto wa kuni, moshi wote wa kwake, lakini anasema tu lazima chakula kizuri kije, lazima chakula kizuri kije. Mama kujikata ni juu yake, akikata vizuri nyanya kidole pia nini na nini, akikaa vibaya mafuta akiruka kwenye miguu ni yeye mwenyewe, lakini chakula lazima kije.
Amina, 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 amina.
Kuna mtu ananielewa anachosema jamani? Wewe unataka vitu vitokee halafu ufanye lolote.
Amina. Kwa mali.
Unataka vitu vitokee, vitokeje sasa? Ufanye lolote. Hakuna siku umekaa kikao na mke wako mkasema mke wangu kwa ajili ya tatizo hili twende tuambie kanisani.